Sasa ni zamu ya mwakilishi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Nimkaribishe Sheikh Mohamed Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Shalom. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa maridhiano kule tuna salamu yetu, si mnaikumbuka? Tanzania yetu, sema amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais anaifahamu, ameitikia vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotambulishwa kwa jina, mimi naitwa Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ambayo muasisi wake yupo mtu wa tatu kutoka hapo ulipokaa, na tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri na anatufuatilia. Pamoja na hayo, mimi ni naibu mkurugenzi wa Hamasa Tanzania wa jumuiya hiyo. Kipekee kwa ajili ya kutunza muda, nitambue viongozi wote ambao mpo hapa na ninaheshimu uwepo wenu na nashukuru. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama mjumbe. Mjumbe nimetoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani, aliyenituma ni Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum. Na Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu ambaye madrasa unaifahamu na kanuni za utumwa unajua. Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta ujumbe. Nitakayoleta ujumbe ukiwa umekwenda sawa sawa, huo ndo ameuleta Sheikh Alhadi Musa Salum. Ikiwa nimekosea kidogo, basi itakuwa ni mimi Mheshimiwa Rais, sio yeye. Jumuiya ya Amani, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inachukua fursa hii kwanza kumpongeza ndugu yetu Mwamposa na mwenzie kiongozi wetu Maboya.
Nakumbuka mimi ile siku ya mwisho
Hawa ni machungaji wa askofu, ni watu wema sana.
Ndo jamaa anaenda kututupa
Jumuiya ya Maridhiano na Amani inashukuru kwa muda ambao mmekuwa mkishirikiana nayo kwa kazi nzuri.
Ununio kando ya bahari.
Ndugu yangu Maboya pamoja na utukufu wake wote, lakini simu yangu mimi mnyonge niliyosimama hapa nikipigia aachi kupokea.
Shafungwa miguuni huku, mikono imefungwa, mdomoni umefungwa.
Kwa hiyo kule kwetu tumesomeshwa sisi jubilatil qulubi ala hubi man aksana ilahia.
Nakumbuka mimi ile siku ya mwisho
Hiki ni kindengereko, mnisamehe.
ndo jamaa anaenda kututupa Ununio kando ya bahari.
Umeumbwa moyo kumpenda mtu anayeutendea wema.
Shafungwa miguuni huku, mikono imefungwa, mdomoni umefungwa, wapi usoni umefungwa, kama kiroba fulani hivi.
Yaani hata wewe kwenye maisha yako ukiona unapata tabu ya mahusiano na mtu, wewe mtendee wema, automatic atakupenda.
Beba Roma, tupa kwenye buti ya gari hapo, ushapigwa kwa mwili
Iwe mkeo, iwe mwanao, iwe ndugu yako, iwe jirani yako, wewe mtendee wema, atakupenda.
kamata emonai. Sasa imagine kwenye buti ya gari mnaingizwa kwa kurushwa, alafu mnapandiana yani juu kwa juu, yani si unaona kama vile ambavyo unaweza ukarusha matunda ama gunia sijui la simenti ukalirusha, ndivyo ilivyokuwa.
Na kwa sababu umemtendea wema, basi tunafundishwa tena vile vile kwamba man sanaa ilaikum maarufa fakafiuhu, binadamu mwenzio akikutendea mwema una wajibu wa kumlipa. Sio mtu anakutendea wema wewe atakushukuru uwezi, hiyo inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako, mkutano huu ni wako. Sisi kwenye maridhiano mpaka sasa hivi tunashukuru namna mambo yanavyokwenda, unavyoendesha nchi hii. Kubwa zaidi tunawaambia Watanzania kupitia jumuiya yetu hii kwamba kwa umri ambao mtu mzima uliyekaa hapa, si rahisi sana kwa wakati huu kudanganywa, si rahisi, kwa sababu macho unayo, akili unayo. Nchi yetu ni tofauti takriban na nchi zote zinazotuzunguka, tofauti. Kule kote watu washaonjana kule, ninavyosema washaonjana umenielewa, lakini hapa kwetu ndiyo kimbilio lao. Kazi hii kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais kwa kujishusha, kwa kuja kushirikiana na watu kama sisi, ili aone nchi inakwenda, mambo yanakwenda, amani yetu inakwenda na kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kazi ya hii anayofanya mama, sisi jukumu letu ni kumtunza kwa kumwombea dua. Yeye anachokifanya sisi hatuwezi. Sisi kazi yetu iwe kumwombea dua ili aone tuko pamoja naye.
Sio kumpiga vita, kumpinga au kumzodoa, ni kumwombea dua, kwa sababu anaolifanya ni kubwa. Na nakwambieni ndugu yangu, ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya neno raisi na neno rahisi. Wengi mnachanganya hapa. Wewe ukisikia mtu rahisi unaona ah, yeye si rahisi tu. Urahisi kazi, ndugu zangu. Ukitaka kujua urahisi kazi, chukua fomu mwezi wa 10 kaombe urahisi uone. Ndio utajua huyu mama alifanya kazi gani na Mheshimiwa Magufuli mpaka wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu, kushukuru ni kitu kizuri. Tunavyoshukuru ndivyo Mungu ameahidi kutuzidishia. Tunavyokaa kama hivi tukazungumza tukacheka, zamani haikuwa hivi. Ilikuwa mimi kukaa na askofu anahisi amekaa na mtu mfuga majini, au sio jamani? Na mimi naye nikikaa na askofu naona nimekaa na mtu mnuka nguruwe, au sio? Lakini tumefika mahala kwa msaada wa Mheshimiwa Kikwete, msaada wa Mama Samia na serikali yake, wametuunganisha huku wakitufuatilia, wakituchunga chunga. Tukumbuke kwamba amani haikuja kwa njia ya mkurupuko, amani imetafutwa na tuna wajibu wa kuitunza. Wajibu wetu kuitunza amani kwa ushirikiano kama huu, ndugu zanguni. Msione rais mimi na midevu yangu hii na kanzu yangu kuja kukaa pale, sio rahisi hiyo. Zamani ilikuwa hata nyinyi wote mngenikimbia humo, huyu shehe katoka wapi tena, au sio jamani? Lakini hapa tumewezwa vizuri, tumetengenezewa misingi mizuri ili tujikumbushe sisi ni wamoja. Dini yako wewe isiwe sababu ya mimi kukuchukia, wala dini yangu mimi isiwe sababu ya wewe kunichukia, kwa sababu watoto wetu maisha yao, watoto wetu sisi, athari itakayokuja kuwakuta baadaye ni matokeo ya ujinga au uzuri tuliofanya sisi. Kwa hiyo maisha haya yanatutegemea sisi, tuna wajibu, mfahamu hivyo ndugu zangu, tuna wajibu. Msifike mahala mkaona amani ni upuuzi upuuzi tu, mtu tukinukishe, tukinukishe. Haya, kikishanuka hapa, wewe unaenda wapi? Sasa mtu kasema tukinukishe na watu tumesikia sawa, vyombo vikasema ah, inawezekana hii tukinukisha tujaelewa vizuri, tumchukue bwana tumpeleke mahakamani akafafanue hii tukinukisha, tukielewana iwe basi, imekuwa nongwa. Si utaratibu tu, kuna tatizo jamani, si utaratibu. Nchi yetu ni ya sheria ndugu zanguni. Kwa hiyo tufike mahala wote wote wote, na mliokuwemo ndani, mliokuwepo majumbani kwenu, popote ulipo, usifanye masihara na amani ya nchi yetu. Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama. Ndugu zangu, ndio urithi tuliobaki nao na maisha yetu ni haya haya. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kusikilizana, tujifunze kukubaliana, kuto kukubaliana. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mamangu Samia Suluhu Hassan.